Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Novemba 12, 2023, siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa Jumapili ya leo. Kwenye gazeti la Nipashe linaanza na habari kubwa inayosema mtu mmoja adaiwa kujiua kwa sumu kisa ujumbe wa mapenzi kwenye simu ya mumewe. Adaiwa kujiua kwa sumu kisa ujumbe wa mapenzi kwenye simu ya mumewe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini DC atangazia vita kaya kwa ukosefu wa vyoo bora. DC atangazia vita kaya kwa ukosefu wa vyoo bora. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini kuna habari kubwa inayosema muziki mnene magari ya shule janga kimaadili. Muziki mnene magari ya shule janga kimaadili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, na ikiwa na habari picha ikionyesha kikatuni cha basi la shule na watoto wakiwa wanaselebuka ndani ya basi. Lakini bado kuna habari inayosema Makonda ambana Aweso kero ya maji. Makonda ambana Aweso kero ya maji, hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Lakini kwenye ripoti maalum kwenye gazeti la Nipashe linaandika nyuma ya pazia wanawake wengi kupoteza ujauzito. Ripoti maalum nyuma ya pazia wanawake wengi kupoteza ujauzito, hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye michezo gazeti la Nipashe linaandika Yanga yaongoza takwimu ligi kuu. Yanga yaongoza takwimu ligi kuu. Gamondi aanza mikakati kuwakabili CR Belouizdad ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba yawatuliza wanachama na mashabiki wake. Simba yawatuliza wanachama na mashabiki wake. Lakini kimataifa majeruhi yaipasua kichwa Spurs. Majeruhi yaipasua kichwa Stars. Lakini bado kuna habari inayosema Maguire ampora namba Varane. Maguire ampora namba Varane. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo linaandika Spika Tulia apokelewa kwa shangwe na bashasha Mbeya. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 inasema Spika Tulia apokelewa kwa shangwe na bashasha Mbeya. Lakini mbabe wa vita afunika kanda ya Ziwa. Huyu ni Paul Makonda, mbabe wa vita afunika kanda ya Ziwa. Toka aanze ziara amekuwa na matukio makubwa hayajawahi kutokea. Lakini ni mtu aliyejipambanua kuwa yuko tayari kutetea chama iwe jua iwe mvua. Ni mbabe kweli, maana wapinzani wamepoteana na safari ndo kwanza imeanza. Hizo ni ziara za Paul Makonda. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa pili. Lakini magari ya Samia yakabidhiwa kwa wakurugenzi Dodoma. Magari ya Samia yakabidhiwa kwa wakurugenzi Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. CCM kumtaka Waziri Aweso kumaliza kero ya maji Geita. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kiwanja cha ndege Kia wakabidhiwa rasmi taa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Mwanahabari inaandika kuondoka Simba. Hapa kuna picha ikimuonyesha Saido Ntibazonkiza na habari inaandika kuondoka Simba. Mchezaji adondoka na kufariki dunia uwanjani wakati wa mechi. Hiyo ni habari inasema mchezaji adondoka uwanjani na kufariki wakati wa mechi. Huyo ni mchezaji gani? Basi pata nakala yako kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika taa yakabidhiwa uwanja wa ndege wa Kia. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Makonda rais ameleta fedha nyingi za maendeleo. Makonda rais ameleta fedha nyingi za maendeleo. Lakini asema hakuna cha kumdai zaidi ya wasaidizi wake kutakiwa kuzisimamia zitekeleze miradi. Asema anayempinga ni sawa na kupinga watangulizi wake ambayo alimwamini na kumpendekeza kuwa makamu wa rais. Lakini aeleza msimamo wake kwa Rais Samia tangu akiwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Machinga. Lakini Dr. Biteko azindua kituo kipya cha ujazaji wa gesi za magari. Dr. Biteko azindua kituo kipya cha ujazaji wa gesi za magari. Mauzo ya mazao mifugo nje yafikia shilingi bilioni 249. Mauzo mazao ya mifugo nje kuyafikia shilingi bilioni 249. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kwenye michezo gazeti la Machinga linaandika Yanga watakiwa kumtafuta msaidizi wa Aucho. Yanga watakiwa kutafuta msaidizi wa Aucho. Mbeya yarejea kileleni ligi ya NBC Championship. Mbeya yarejea kileleni ligi ya NBC Championship. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kiungo mshambuliaji wa Simba kutimkia Geita Gold. Huyo ni Saido Ntibazonkiza. Naona habari inasema kiungo mshambuliaji wa Simba kutimkia Geita Gold. Lakini kuna mchezaji alianguka uwanjani na kupoteza maisha. Rafael Dwamena amefariki dunia baada ya kuanguka uwanjani. Huyu ni Rafael Dwamena amefariki dunia baada ya kuanguka uwanjani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga. Lakini kwenye gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, inaanza na habari inayosema Makonda, mgogoro GGM wananchi uishe. Huyo ni Paul Makonda asema mgogoro wa GGM na wananchi uishe. Majaliwa asisitiza nidhamu maadili watumishi wa umma. Kassim Majaliwa asisitiza nidhamu maadili na watumishi wa umma. Asema lengo ni kutimiza maono ya Rais Dr. Samia za kuwaletea Watanzania maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Spika Tulia awapa ujasiri polisi wanawake. Spika Tulia awapa ujasiri polisi wanawake, huku Dr. Biteko azindua kituo cha kisasa cha kujaza gesi asilia. Dr. Biteko azindua kituo cha kisasa cha kujaza gesi asilia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu linaandika euro milioni 200 kumngoa Haaland Man City. Euro milioni 200 kumngoa Haaland Man City. Lakini De Gea yuko tayari kujiunga na Real Betis. Huyo ni kipa wa Manchester United. De Gea yuko tayari kujiunga na Real Betis. Lakini United kumnunua Mbappe. United kumnunua Kylian Mbappe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye gazeti lako la Habari Leo Jumapili ya leo kwenye kurasa za mbele linaandika Majaliwa ataka nidhamu utekelezaji wa miradi. Majaliwa ataka nidhamu utekelezaji wa miradi. Lakini Makonda, msikubali upotoshaji miradi kukamilishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 20, achoma moto nyumba ya mpenzi ajaribu kujiua. Achoma moto nyumba ya mpenzi na kujaribu kujiua. Lakini Biteko azindua kituo cha kujaza gesi ya magari 800. Biteko azindua kituo cha kujaza gesi magari 800. Mwekezaji masoko ya kisasa mifugo walipa. Mauzo kikanda yaongezeka kwa bilioni 249.1. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo naandika dakika 810 za moto ligi kuu. Dakika 810 za moto ligi kuu. Taifa Stars yaanza kunoa makali. Tanzanite Queen Nigeria kazi ipo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Sauti ya Mara asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele inaandika kahawa ya Tarime yazidi kutamba kwa ubora, yashika nafasi ya pili kitaifa. Lakini Makonda anguruma kanda ya Ziwa, asisitiza weledi utekelezaji wa miradi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kumekucha barabara ya lami Tarime na Serengeti, serikali yatoa shilingi bilioni 81.146 kugharamia ujenzi huo. Vipande vya Tarime mjini Magharibi na Nyamongo, Mugumu na Serengeti. Lakini TANROADS yakabidhiwa mkandarasi aanze kazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema mbadala wa uvamizi North Mara huu hapa. Mbadala wa uvamizi North Mara huu hapa. Madiwani Serengeti watoa azimio dhidi ya TARURA. Madiwani Serengeti watoa azimio dhidi ya TARURA. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Sauti ya Mara linaandika maandalizi ya AFCON 2027 yashika kasi Tanzania, Kenya na Uganda. Maandalizi ya AFCON 2027 yashika kasi Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini kuna habari inayosema vilabu vikubwa EPL vya mgombea Mbappe. Vilabu vikubwa EPL vya mgombea Mbappe. Huyu ni nyota wa PSG na jana akiwa ametandika goli 2 peki wake uwanjani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Sauti ya Mara kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo linaandika Lissu atinga polisi Arusha, akutana na Mbowe na Lema. Makonda atoa msimamo kwa Rais Samia 2025. Wanasiasa na hisia tofauti. Viribatumbo vinavyotesa wanawake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa wa mbele kabisa. Lakini Dr. Tulia atumia urais IPU kujinadi. Dr. Tulia atumia urais IPU kujinadi. Kia rasmi mikononi mwa taa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika janja ya Yanga ipo hapa tu, wapinzani wao kafu hoi, Mzize awaibua wakongwe. Lakini kuna habari inayosema Simba yatua kwa Nabi. Simba yatua kwa Nabi yamvutia waya mwanaye afichua siri. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Dabo akomalia Master Azam. Dabo awakomalia Master Azam. Lakini kuna habari inayosema try again aondoke Simba nani aje sasa? Hilo ni swali linaandika try again aondoke Simba nani aje sasa. Lakini kimataifa Ten Hag Varane mbona freshi tu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Taifa Huru na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika Dr. Biteko azindua kituo cha kisasa cha kujaza gesi kwenye magari. Hiyo ni habari kurasa wa 3. Spika Tulia apokelewa kwa kishindo Mbeya. Spika Tulia apokelewa kwa kishindo Mbeya. Majaliwa asisitiza nidhamu maadili kwa watumishi wa umma. Majaliwa asisitiza nidhamu maadili kwa watumishi wa umma, asema kila mtumishi anapaswa kutambua kuwa mafanikio katika kutekeleza utekelezaji wa majukumu, mipango na mikakati wanayoisimamia yanahitaji juhudi ya kila mtumishi na nidhamu katika kufanya kazi. Makonda, kutakuwa na umeme wa kutosha kabla 2025. Lakini Lissu kuripoti tena polisi Disemba 13. Vyama vya siasa vyampongeza Rais Samia mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Taifa Huru kwenye michezo linaandika Taifa Stars yaingia kambini. Taifa Stars yaingia kambini. Lakini kimataifa, Man United kuwauza Martial, Sancho na Antony. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Huru, na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.